Unajua mda vilamba.
Ndugu wapenzi watazamaji wa Namabengo TV, tupo katika kibanda stendi ya boda.
Yes, toroka uje, toroka uje, toroka uje, toroka uje.
Ya stendi ya boda. Inaitwaje? Tupo kwenye kibanda cha boda cha Toroka Uje. Lakini pia hiki kibanda tukumbuke kwamba ni kwa hisani ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Kawawa.
Eh,
Kwa hiyo vijana walimuita wakamwambia shida zao na akawatekelezea kama tunavyoona hiki kibanda.
sahihi.
Ndio.
Ndio.
Lakini pia leo wana jambo lao.
Sahihi.
Kweli.
Kabisa.
Mna jambo gani tena?
Ongeza neno.
Leo tuna jambo letu la mechi timu Geza dhidi ya timu Maketana.
Timu Geza ipo wapi na timu
Timu Maketana.
ipo wapi?
Timu wote hapo hapo hapa ila wana upinzani wao. Wakaamua kuunda bana, leo kutokana na upinzani muda mwingi, leo tufanye game. Nani ataonekana mbingwa katika ushindani wetu? Wameweka game leo. Inajulikana shilingi 10,000, kwa hiyo atakayeshinda anachukua 20,000 kavu.
Kiongozi wa timu Geza ni nani?
Kiongozi wa timu Geza mwenyewe amekamatia timu ya timu Geza.
Ni wewe.
Kiongozi mimi ndio kaimu wa Geza.
Aha, sasa unasemaje? Maanake tunapoelekea tunatarajia kuona pambano.
Sahihi.
Ushindi upoje?
Ushindi upo vizuri kabisa. Tumejiandaa na wachezaji wetu hapo wa kutosha, wana uwezo wa hali ya juu. Njoo mcheki game leo.
Na timu nyingine timu gani?
Timu Maketana.
Kiongozi
Timu Maketana huyo huko.
nyingine
Mimi ikiwa ni kama msemaji wa timu Maketana na ni mchezaji wa timu Maketana, leo na timu Geza tutapambana na tutakiwasha.
Yes, yes.
Kama usajili tunao kutisha na wachezaji wamejiandaa kwa kutosha. Mpaka sasa hivi ninavyosema wako kambi, hatuna baya.
tuna kila sababu ya kujivunia ndani ya wilaya Namtumbo kwamba vijana wa wilaya Namtumbo tuna kila sababu ya kujifunza kwa vijana ndani ya wilaya Namtumbo kwamba hawa ni bodaboda lakini wana timu ambayo ni kama Simba na Yanga, jinsi gani wanavyojuana, na leo hii wanakipiga katika uwanja gani?
Yes, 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 yes. Mkapa Stadium.
Uwanja wa Mkapa.
Mkapa Stadium.
Yaani tuna kila sababu ya kujivunia kwa vijana wa kata hii ya Rwinga kwa sababu kuna mambo kadhaa tunajifunza kutoka kwao.
Muongo.
Jambo la kwanza ni lile alilofika mheshimiwa aliyekuwa mwenezi wa taifa
Muongo anasema hauna.
Udago.
Mheshimiwa Paul Makonda.
Nikupeka.
Alipofika basi vijana wakamwita wakamwomba mheshimiwa mbunge kuja kuongea naye, na mheshimiwa mbunge akaja hapa tulipokaa hapa hapa, naye akaja akazungumza nao.
Ah, subiri hapo. Nisubiri hapo. Nisubiri. Leta funguo.
Alipozungumza nao basi wakamweleza shida zao na mbunge akawaahidi, na hadi sasa amekuja kulitekeleza. Lakini leo hii tunaona bado kuna pilika pilika nyingi za ushindani kati ya timu Geza na timu Maketana ambayo inapatikana hapa hapa kwa vijana wa boda wa Rwinga.
Timu Maketana.
Bwana, usikose hilo game. Ni bonge la game, sio la kukosa. Ngoja tuone nani mshindi, nani ataibuka kuwa mshindi na nani mbabe wa hiki kijiwe, au sio?
Yes, yes, yes.
Ndio.
Mbabe timu Geza.
Lakini
Mbabe ni timu Geza.
mbabe ni timu Geza.
Timu Maketana ajiandae kwa hali ya juu sana.
Sasa wanasema siku zote dakika 90 uwanjani.
Dakika 90 uwanjani.
Mbabe ni nani? Lakini kitu kikubwa nadhani mwenyekiti yupo.
Yes, yes, ndio huyo.
Achana na mwenyekiti wa timu.
Ndio huyo mwenyekiti
Mwenyekiti wa kijiwe ni
Mwenyekiti wa kijiwe ndo.
wa kijiwe.
mwenyekiti wa kijiwe yupo.
Eh.
Lakini mwenyekiti wa kijiwe unatoa neno gani kwa mheshimiwa mbunge ambao tunaona hiki kijiwe sasa kweli kijiwe kimekamilika?
Mimi ni kama mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda wa Toroka Uje. Cha kwanza kabisa ni msifu Mheshimiwa Vita Kawawa kwa hili jambo alilotufanyia. Na tunazidi kumuombea mazuri huko kunakoelekea ili na sisi tuweze kufanikiwa kufanikisha vitu tunavyovitaka kwake. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kitu alichotufanyia na bado tutaendelea kumuomba support yeye kama kiongozi wetu aliyekuwa madarakani na kiongozi mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kupeleka shida kwa mtu mwingine zaidi yake yeye. Wakati huo tunajua kwamba kuna matunda baadhi tumeanza kuiona kwake na siku zijazo za mbele.
Bwana, Vita Kawawa oye!
Oye oye.
Vita Kawawa oye!
Oye.
Boda boda oye!
Oye.
Hawa ndio vijana wa boda kata ya Rwinga. Kwa hiyo mimi tunawashukuru sana kwa jitihada ambazo mmezionyesha, lakini kwa ushirikiano mnaompa mwenyekiti au kati viongozi wa vijana kata ya Rwinga, pia hata diwani, mheshimiwa diwani wa kata ya Rwinga nadhani hayupo mbali pamoja na nyinyi, yupo Beneti pamoja na nyinyi.
Asante Maduli. Kujiongea Maduli.
Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kuendelea kujifunza hiki ambacho mnakifanya. Bwana, nimesikia kitu wanaita toroka uje. Toroka uje.
Yes, yes, toroka uje.
Ina maana gani toroka uje?
Yaani ili neno toroka uje, yaani maana yake kusema kwamba yaani ukifanya uhalifu hapa si utatoroka.
Lakini tutakutafuta, lazima utakuja tu hapo mwenyewe. Maana kidogo tu kuna nini? Maokoto yale maokoto yale mazuri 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 yapo. Kwa hiyo utatoroka, utaenda kufanya shughuli zako, lakini lazima utarudi tu.
Tarudi mwenyewe.
Bwana, ndani ya vijiwe vyote wilaya Namtumbo, kijiwe chenye maokoto ni hiki hapa.
Yes.
Ndio maana wanasema toroka uje.
Uje.
Kwa hiyo wewe ukifanya uhalifu ukitoroka
Yaani
Utarudi mwenyewe.
utakuja tu ukikumbuka maokoto, si ndio?
ni kweli.
Bwana, ninajivunia sana kuwa na vijana wa kata ya Rwinga.
Yaani.
Asanteni sana. Mimi ni ripota wenu naitwa Festo Kiloko wa Namabengo TV. Bwana, asanteni sana.
Asante.